Bantu.
Moja kwa moja kwenye trending kitaa ambapo tunaanza na story. Askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ MT 89487 CPL Hamis Ramadhani mwenye umri wa miaka 36 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam akikabiliwa na shitaka la kukataa amri halali. Mshtakiwa huyo amesomewa shtaka lake na wakili wa serikali Violet Kiendesia mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Rahim Mushi. Wakili Kiendesa alidai kwa mnamo Februari tarehe 7 mwaka 2023 mshtakiwa akiwa eneo la Mlimani City, barabara ya Survey, Kinondoni, Dar es Salaam, akiendesha gari namba T 433 Nissan Patrol alisimamishwa eneo la kivuko cha watembea kwa miguu na askari polisi, ambapo alikaidi na kuanza kumsukuma askari kwa gari yake. Naam.
Wakati video imetoka mara ya kwanza mitandaoni, watu wengi walizungumza vitu vingi, lakini miongoni mwa komenti nyingi ambazo tuliziona mitandaoni ni watu kuwa na hisia kabisa kwamba inawezekana huyu akawa sio mtu wa kawaida, na wengi walikuwa na hisi kabisa kwamba inawezekana akawa ni mwanajeshi. Kwa hiyo zile hisia zinakufundisha jambo moja kwamba inawezekana ni tabia ambayo baadhi ya maafisa wa jeshi wako nayo mara nyingi, ama ni miongoni mwa vitu ambavyo raia pia wamekuwa wakiviona pia katika mitaa mbalimbali ambayo wamekuwa wakiishi. Kwa hiyo baadaye tulikuja kuona ilikuwa tarehe 10 nafikiri mwezi Februari mwaka huu 2023, alikuwa ni naibu waziri wa mambo ya ndani ndiye ambaye alikuja kuzungumza pia na vyombo vya habari na akakemea hii tabia kwamba madereva siku hizi kidogo ni kama wanavichaa hivi, kwa sababu haiwezekani mtu yuko kwenye majukumu yake, ni askari polisi, usalama barabarani, anakusimamisha, lakini bahati mbaya usimami na unaamua kumsukuma kwa gari yako vile ambavyo tumeona hapo kwenye video. Kwa hiyo yeye ndo aliamuru kwamba atafutwe, afikishwe mahakamani na leseni anyang'anywe. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunasubiri kwamba ni hatua gani ambazo zitachukuliwa, lakini bahati nzuri leo taarifa tumeiona kwamba tayari ameshikiliwa na amepandishwa mahakamani na tumejua sasa ni nani, kwamba ni askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania.
Anyang'anywe.
Ni vitendo ambavyo nafikiri Fatna tunapaswa kuendelea kuvikemea, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria, na askari trafiki ambao wako barabarani wanasimamia sheria ambazo tumejiwekea sisi wenyewe, na hizo sheria zibagui kwamba ni za wananchi tu wa kawaida ama vinginevyo, ni sheria za kila mtu ambaye anatumia hizo barabara, isipokuwa tu kwa ile misafara maalum ambayo huwa tunajua kidogo walau taratibu zake zinakuwa ni tofauti.
Kabisa.
Bantu, the Bantu.